So yes guys, hii ni huzuni na huu ni msiba wetu sote kama wa East African people, yaani wale wakazi wote wa kutoka nchi za Afrika Mashariki. Huu ni msiba wetu sote kwa pamoja, usio? Na ukiona cha mwenzako kimenyolewa, chako yabidi ukitie maji, kwa sababu huenda kikakupata, ama utafute njia ambayo utajikinga kisikupate yani. So kuna huyu msichana ambaye alikuwa na miaka 23, she was just 23 years old, ha? Na anaitwa, jina lake mwafaka kabisa ni Monique Karungi, na jina ambalo linafahamika kwa media ama kwa social media ni Monakiz. Monakiz ni msichana kutoka Uganda. Uganda ni 254, 256, au sio? Huyu msichana ametoka Uganda 256 na ni ndugu yetu, ni jirani yetu, ni mwenzetu, mpambanaji mwenzetu ambaye alikuwa amesafiri kujitolea ili kujitafutia mwenyewe future yake na wazazi wake ama na familia yake ama na siku zake za mbeleni zije ziwe tofauti na zile alizokuwa akiishi hapo kitambo, kama vile mimi na wewe tunavyotoka makwetu, tunavyotoka magetoni kusafiri kwenda maskani kwengine ili kutafuta riski yetu. Mwenyezi Mungu atufungulie milango, sio? Aha. So huyu msichana alienda kwa building fulani ambayo inaitwa Fahad Building. Fahad Building ambao wako Dubai ama ambao washatembea washaangalia video za Dubai wanajua it's one of the good building ambayo inajulikana Dubai na wengi wanaifahamu, inaitwa Fahad Building. So alienda mpaka kwenye floor ya saba, yani floor, seventh floor tunaita hivyo, seventh floor. Akaenda mahali ambapo kuna dirisha ambayo inaonekana nje, yani ile dirisha ya pale ambapo ipo ni mahali ambapo mtu anaweza fungua na akasimama na akaona nje. So yeye akashika ukuta upande wa huku na ukuta upande wa huku. So by the time anafanya hivyo, ama by the time yuko hapo, kulikuwa na some of the witness, ha? Kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaangalia from far ambao hawangeweza kusaidia ama wasingejua wangesaidia vipi pale, kwa sababu mtu yuko juu. Laiti mtu angekuwa chini, ingekuwa rahisi kwenda mprotect ama kwenda mkaba ama kwenda piga mayowe kuita polisi ili at least wa invent, waje waone jinsi gani watamsaidia, lakini at this moment no one was around na no one was able to help this lady. So msichana akaamua akajirusha na akaanguka in a way that immediately hata before ambulance ifike alikuwa amekata roho. So you can imagine guys, eh? Huyu msichana aliruka na vile alivyoruka aliamka na miguu ikavunjika na aliface chini, yani uso wake uliface kwa ile floor pale chini, na basi ndo ilikuwa mwisho wa maisha yake, ilikuwa mwisho wake. Not knowing at that moment wale watu wote waliokuwa wako pale, hata wale the first witness ambao walipeana hii habari pia hawakujua chanzo, kisa na mkasa kilichotokea kwa huyu msichana ama whatever happened to this lady mpaka akaamua kujitoa uhai wake. Ni huzuni kiukweli, na si kitu ambao tutarajia kipate mtu mwingine. Tunataka kujua zaidi, najua hata wewe pia msikilizaji wataka kufahamu zaidi kipi kilichosababisha mpaka huyu msichana akakata roho yake, ama kipi kilichosababisha mpaka huyu msichana akaamua kujitoa uhai wake. The same thing happens to me pia, I need to know, na bado nafanya utafiti kwa sababu ni kisa ambacho kilitokea karibu mwaka mmoja ushapita sasa hii. This thing happened in 2022 na mpaka sasa hii ndo tunapata hii habari. Imeenea kwenye Twitter, imeenea, ukiangalia utaiona, if you follow the details that I gave you, ukienda huko tena utapata na hizi habari, but most of the habari ambazo zinatolewa ni habari ambazo ziko tofauti. Mwingine anasema ni sababu ya mapenzi, mwingine anasema ni sababu alikuwa hajalipwa mshahara, mwingine anasema ni sababu ametaka kwenda nyumbani akakatazwa, mwingine anasema amepata mwanaume wake Dubai akiwa na mwanamke mwingine. So unaona ni habari ambayo kila mtu ana sei yake na hatujapata ile exactly whatever happened mpaka huyu msichana akaamua kujitoa uhai. So letu sisi tutasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na bado tuhimize sana wale watu ambao wamesafiri wanafanya kazi nje, wanajua tu watu wanapitia visanga na wanapitia shida nyingi sana, wanapitia mateso, wanapitia hali tofauti ambazo ni ngumu kuzihandle kama binadamu wa kawaida, because we are not angels, we are human beings. Tuna roho kama ya binadamu mwingine yule, sisi sio wanyama na tuna hisia. Kunayo yale ambayo tunafanyiwa ambao hatufai kufanyiwa kama binadamu, lakini haimaanishi yote hayo yakikutokea ama yote hayo yakikupitia ama yote hayo yakikufikia uchukue uamuzi wa kujinyonga ama uchukue uamuzi wa kujitoa uhai wako.
Sio sawa, na sioni kama it's a option, juu hata ukishajinyonga bado umekufuru, umefanya dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo kujitoa uhai wako tayari ni dhambi. So once ukishajua hilo, wafaa hiyo option isikuweko kabisa. You better find any other option, lakini si option ya kwamba ufikie mahali wasema unataka kujitoa uhai wako kisa ABCD has happened to your life. Never at all. Tusifikirie kabisa. Kuna options nyingi sana za kuchukua endapo utakuwa umekuwa mistreated in any way that kuna options nyingi sana za kuchukua. So take a note ya kwamba kwa akili yako jiweke ya kwamba you'll never kill yourself just because someone did ABCD to you. Najua kuna visanga vingi sana unaweza ukafanyiwa kiasi ya kwamba ukachukulia huyu KG anasema nini, hajui, hajafanyiwa, hayajamtokea. Yes, of course, yeah, kuna vitu vibao sana vinaweza vikakutokea ukafikiria mpaka kujinyonga, I'm sure. But once ukishafikia hapo, just reject your shetani, uombe Mwenyezi Mungu akutoe, find something to do, find something consecutive, yani tafuta kile kitu ambacho unaweza ukafanya ili hiyo akili hiyo ikutoke kabisa, na usichukue uamuzi wa kijinga ambao utakufanya utoe maisha yako wakati wajua wazi kabisa kuna kesho yako ambayo hujui kesho yako itakuwaje. So this is KG Chipande, guys, please make sure that you subscribe, like and share the video. See you.